Sio ndani ya ndoa umekataa mtoto alafu mwanamke unamtaka. Huyu mtoto sio wangu, lakini mwanamke ndio wale. Kutoka pale unazini. Kama umewahi kukataa mtoto na mke unaye mpaka leo unazini. Watoto uliozaa kuanzia pale wote wazima. Hivi ungeambiwa kwa vile Musa alivyolelewa kwa Firauni, alafu Musa akaua mtu kwenye mji ule, alafu Musa akaondoka, kesho anarudi, ingekuwa wazo lako wewe, ungempigia kura Musa awe mtume? Hoja ya kwanza, kalelewa kwa mshenzi, kama tunavyosema watu wa pwani, ndio hiyo ndio ingekuwa hoja namba mbili. Namba moja. Hoja ya pili, Musa muuaji, kwa sababu ya Musa aliyemuua hakuwa na kosa la kuuliwa, wala walikuwa wanagombana na Musa, wala hakuuliza mgomvi nani, akamtafuta mtu wa kabila jingine, alikuwa binafsi pale, akamtandika ngumi akafa bila kuuliza nani ana tatizo, alafu akakimbia. Kesho kutwa anarudi. Swali, sisi tuliokaa hapa ndio tunamtaka awe imamu wetu, tutamchagua? Inna fi dhalika la ayatan, hakika katika kufanya hivyo tumeleta mwongozo, tumeleta dalili, tumeleta hoja, tumeleta mazingatio. Kwa kufanya hivyo, ili mtu azingatie, kama tulivyokuwa tumekwisha pitia aina ya mazingatio ambayo inajulisha upweke wa Mungu. Yaani akili ya mwanadamu kinachotumika ndio kinaisha, si ndio? Lakini mpango wa Mungu kinachotumika ndio kinakuwa kingi. Kuna mazingatio kwa wenye akili. Wama kana aktharuhum mu'minin. Huu ndio ubaya wa watu wengi. Wengi wao hawakuwa ni wenye kuamini, hawaamini hayo hata yakija vipi, wengi wao hawaamini. Ndio Qur'an inaeleza hivyo. Qur'an inaelezea sana mafanikio kwa watu wachache, si ndio? Inasema watu wachache ndio wameamini, watu wachache wameamini. Akitaja watu wengi mbele anaweka kukanusha, hawaamini. Akitaja wachache mambo yako safi, akitaja wengi shida, au sio hivyo? Hata mfano njia ya kutisha, tarikun muhish, mkitembea watu wengi, akitokea simba au likitokea balaa lolote, mtatoana meno wenyewe kwa kugongana gongana. Uongo kweli? Lakini ukiwa peke yako ukaona simba yule, utatafuta mchochoro uko wapi, utajibanza, mkojo unakutoka, mavi yanakutoka, lakini uko salama, wala utoki meno, utakuwa umetulia pale. Simba akikatiza utaondoka nyumbani. Lakini mkiwa wengi mtavaana kurudishana. Uongo? Mkiwa wengi mtavaana, kwa sababu kwenye wingi hakuna uzuri sana. Shababa, umefahamu vizuri hapo? Kuna mazuri kwenye wengi, lakini sio sana. Kuvurugia kwenye mengi ni rahisi, kwenye wengi ni rahisi sana. Rudi hata kwenye vita vya Mtume, walivyokuwa wachache, mtu mmoja kwa watu 20. Walivyokuwa wengi wakasema la nughraba al-yawma anil killa, leo hatupigwi. Walivurugwa hiyo pigwa kweli kweli, sio mchezo. Pale ndio Mtume akang'olewa meno, walivyojiamini wako wengi. Nataka nikuonyeshe madhara ya wengi. Watu wengi wanaweza, tunamtaka mwenyekiti wa serikali za mtaa, watu wengi akana watu wengi wakamchagua mchekeshaji, mchekeshaji haelewi chochote, akija achekesha tu basi. Kwa sababu wengi ndio wametoka mpeleka katika sehemu kwenye vikao anacheka tu. Tukishachaguliwa na watu wengi. Ndio vizuri. Kuna haja kama ni wingi uwe wingi wa kweli, usiwe wingi wa kubabaisha ambao Mungu anaubughudhi.
Hawakuwa wengi ya watu isipokuwa wao ni wenye kukanusha uwepo wa Mungu na uwezo wake, pamoja na kudhihiri dalili na alama. Wa inna rabbaka lahuwa al-azizu rahim, na hakika Mungu wako subhanahu wa ta'ala, yeye ndiyo mwenye kushinda na ndiyo mwenye uwezo na ndiyo mwenye nguvu ya kupambana na maadui, si wewe kwa dhana zako. Yaani wewe unafikiria mwanao kwa sababu aswali, wewe una bakora, mwanao zitamgeuza aswali. Rudi kwa Bilal ibn Rabah, mateso ambayo aliyapata, si mnajua nyie? Alivuliwa nguo yule, akalazwa uchi kwenye mchanga mkali na akawekewa jiwe mgongoni au tumboni, jua linamuunguza na watu wengine wanamkung'uta mikwaju, wengine wanamrushia mawe. Lakini Bilali anasema masibtum asla al-akida, pale kwenye akida nyinyi hamjapata, akida iko hapa. Kwa hiyo hapa nyinyi hamfanyi chochote. Akasema ahad, Mungu mmoja, tupigeni, uweni, niwekeni juani, ahad, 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 Mungu mmoja, tusibadilishe. Sendi kokote. Na kuonyesha kwamba kupiga hakutengenezi. Kuna wakati kunasaidia kutisha, lakini vipigo visipitilize, utachoka bwana, kwa sababu kinachotakiwa kutengenezwa ni moyo. Ukipiga wewe unahangaika na mwili na bodi, mashine bado mbovu. Wewe unachukua bodi, una bodi mpya, unapachika, unapaka na marangi, unatafuta kila kitu, bodi, mashine haifanyi kazi, gari litaondoka. Bora wewe na bodi mbovu, gari nani, mashine iwe mzima, safari inakwenda na bodi mbovu. Au safari inakwenda mashine mbovu, bodi mpya, safari inakwenda. Unapopiga unahangaika na bodi, mashine imetulia. Inawezekana unampiga mwanao mkwaju wa mwisho na anakutukana. Utagundua ala, kumbe sijafanya kitu. Yaani ile bakora ya mwisho toka hapa, na anakutukana. Na mtafanya tena, ujue ala, kumbe. Wewe unamtafuta tena lungu, ukampiga lungu mtoto wako. Yaani huko kwenye fimbo umeshahama. Imeshindikana. Tafuta mpango mwingine. Ndiyo mwenye nguvu, mwenye kushinda na mwenye uwezo wa kupambana na maadui. Wa idh nada rabbuka Musa. Angalia matatizo yanaanza. Kumbuka pindi Mungu wako alivyomwita mzee Musa, mzee wa matatizo huyo. Huwezi kufanikiwa bila matatizo. Subira ya mkewe Firauni ndiyo imesababisha kupatikane Mtume Musa. Mnanifahamu vizuri hapo? Subira ya mkewe Firauni ya kukubali kukaa na lile jitu asi ndio iliyosaidia kupatikana Mtume Musa. Mmenifahamu? Ni hivyo au sio hivyo? Laiti Asia alivyokaa na Firauni, alivyoona Levi asi limejiita mpaka Mungu ni dai talaka kuondoka, Musa angechinjwa. Musa angechinjwa. Lakini subira ya Asia ndio iliyomfanya Musa asichinjwe.
Ikafika hatua awe mtume. Tena juu ya uasi wa Firauni, mama huyu alikuwa na maneno matamu kwa Firauni. Laiti alivyoletwa Musa kipo kwenye sanduku na wale wafanyakazi, alafu yule mama angemwambia sikiliza, kama wanawake zetu wa mipasho, sasa huyu tushapata mtoto wa kiume hapa, huyu mchinji na atakaa hapa nyumbani na wafanye lolote. Firauni angemchinja. Kwanza wewe mtu wenyewe si mlevi tu, wewe mtu wa maana, tutamlea mtoto ndani na ulevi wako. Angemwambia maneno hayo, Musa angechinja. Lakini huyu mama alikuwa ni mtu wa busara, mstaarabu. Akamwambia, unaonaje mume wangu, hatujaruzukiwa mtoto, na wewe ukiamua kuzaa kwa njia ya watu hawa, na wewe Mungu, basi watu watakwambia sio Mungu kwa sababu umeshazaa. Cha msingi tumfanye mtoto wetu. Maneno laini. Firauni atakisha kichwa hapo barabara, wewe kweli mwanamke. Kumbe kishatengenezwa. Tengenezeni watoto wenu wa kike wawe kama Asia. Mmenifahamu? Sawa. Subira ya nani? Subira ya Asia ndiyo sababu ya kupatikana Mtume Musa. Sasa hapa Mungu anaongea na Musa huyu, anapewa imani mtu aliyelelewa mahala pabaya. Imesema sura hii inaonyesha namna ya uchamungu, namna ya kumpokesha Mungu. Sisi leo tunaona haramu kumpangisha pengine Mkristo kwenye nyumba yako kwa sababu atapiga kwaya, ndiyo ataharibu watoto wako. Shida sio aliyekuja kupiga kwaya, shida unayo wewe baba watoto wao kuwalea vizuri. Umeliacha ile kapu halina kitu, kwa hiyo akija mtu rahisi kuweka vitu vyake, lakini akilikuta limejaa hili hawezi kuweka. Shida iko kwako. Kama kweli kuishi na watu maasi ndo mtu imfanye kuwa asi, Musa angekuwa asi kwa sababu ndo nyumba aliyokulia. Kwa Firauni kajiita Mungu, Musa angejiita Mungu mtoto, singekuwa kazi imekwisha. Kwa sababu Firauni alimfanya Musa kama mtoto wake wa kumzaa, hataki aguswe, hataki afanyiwe baya. Manake alichukua mamlaka mzima ya pale ndani, kwa sababu alitengenezwa vizuri na nani? Saudi Firauni ana ucha Mungu, huku mama yake anakuja kumlea huyu ana ucha Mungu, yule dada wa ndani, dada yake yeye pia ana ucha Mungu. Hawa wote wameishi kwenye nyumba. Sasa nyumba mzima umepangisha chumba kimoja tu kumpangisha Mkristo, vyumba vitano vyote unakaa wewe. Yaani huyu Mkristo mmoja anawabadilisha nyie mtapenda kwaya, baada ya nyinyi kumbadilisha mmoja apende Uislamu. Ujijui amuone kama mna matatizo au nyinyi mnapaonaje? Yaani nyumba vyumba sita, chumba kimoja ndio umempangisha huyu, unasema karibu watoto wako, ndio. Alafu vyumba vitano ndio unakaa wewe. Alafu baada ya nyinyi kumwathiri mtu mmoja, huyu mtu mmoja anawaathiri nyinyi wote. Hivi hapo mwenye tatizo nani? Nani ana shida? Mwenye shida wewe mwenye nyumba, mwenye shida wewe mwenye familia yako haikukaa sawa sawa, jilaumu mwenyewe, kwa sababu Mungu ndo kwanza katoa uwanja wa wazi. Nenda katika surati Tauba, bara'atun min Allah wa rasul, kasemaje? Wa in ahadu min almushrikin istajaraka faajiruhu, mshirikina yeyote yule istajaraka, ima kataka kazi Au kataka ujirani, kataka ukaribu na wewe, mweke karibu. Faajiruhu, mweke karibu. Wewe hutaki kumpangisha hata yasma kalam Allah. Shida je, wewe unampangisha unayo maneno ya Mungu? Hilo ndio tatizo liliopo, sio yeye kuja kupanga kwako. Kupanga kwako Mungu ndo anamtaka apange kwako ili asikie maneno ya Mungu. Wewe hutaki au unafuata Qur'ani gani? Hiyo itakuwa Qur'ani nyingine. Au sababu mali unasemaje? Qur'ani hii ya Mungu aliyokuja nayo Mtume Muhammad inamtaka mshirikina umpangishe kwako, ndio umwajiri kazi kwenye ofisi yako ili asikie maneno ya Mungu. Wewe unasema huyu nikimwajiri hapa, nikimpangisha kwangu ataharibu watoto wangu. Wewe una matatizo, sababu maana utakuwa umeenda kinyume na Qur'ani inavyotaka, au sio hivyo? Napenda kuzungumza hivi tuangalie na maisha yetu. Tunapenda sana kulaumu mtu yule alikuwa na fulani hukumpeleka sawa sawa. Unaelewa vizuri eh? Au kumpeleka sawa sawa. Akiwa sawa sawa hawezi kuvutwa na mtu mwingine. Umebabaisha babaisha hivi, ukafinyanga finyanga ovyo ovyo hivi. Haya, chungu kaa jikoni, subutu kutana na moto kinapasuka. Lakini kama umekifinyanga vizuri, washa moto unavyotaka, ndio vyungu wanakwambia sasa vyungu chungu ikiwa chungu akipikia ugali, kipikia ugali kinatoboka. Kule wazee ugali wa vyungu watu wanapikia ugali wa muogo. Yaani ugali wa sembe na muogo kazi kupika ni. Watu wanapika ugali wa muogo vyungu vya udongo na vitoboke. Kuna mambo mawili. Ima fundi wa chungu si fundi mzuri, au mpishi sio mpishi mzuri. Kati ya hivi viwili mmoja wapo ana matatizo. Ima chungu kina shida au mpishi ana matatizo. Kwa hiyo wasikilize wote wawili ili uweze kwenda nao sawa. Kwa Qur'ani hatutaka watu tuwe nao karibu. Wewe unasema watu wafukuze tusiwapangishe. Hiyo Qur'ani haitaki hivyo. In ahadun min al-mushrikin istajaraka faajirhu hatta yasma kalam Allah, ili asikilize maneno ya Mungu. Maana yake nini? Liyataghayyara min al-kufri ila al-iman. Wewe huna maneno ya kumbadilisha yule. Ukimpanga Mkristo, dhambi kubwa kumpangisha Mkristo, hakuna hiyo. Wewe ndio una matatizo makubwa, sio kumpangisha yeye. Umeshindwa. Tuko pamoja? Ndio vizuri hapo. Wa inna rabbaka lahuwal aziz. Wa idh nada rabbuka Musa. Mtoto kalelewa kwa nani wewe? Kwa Firauni. Hivi ungeambiwa kwa vile Musa alivyolelewa kwa Firauni, alafu Musa akaua mtu kwenye mji ule, alafu Musa akaondoka, kesho anarudi, ingekuwa wazo lako wewe, ungempigia kura Musa awe mtume? Eh? Hoja ya kwanza, kalelewa kwa mshenzi, kama tunavyosema watu wa pwani, ndio hiyo ndio ingekuwa hoja namba mbili, namba moja. Hoja ya pili, Musa muuaji, kwa sababu ya Musa aliyemuua hakuwa na kosa la kuuliwa, wala walikuwa wanagombana na Musa, wala hakuuliza mgomvi nani. Akamtafuta mtu wa kabila jingine, alikuwa binafsi pale, akamtandika ngumi akafa, bila kuuliza nani ana tatizo, alafu akakimbia. Kesho kutwa anarudi. Swali, sisi tuliokaa hapa ndio tunamtaka awe imamu wetu, tutamchagua? Yaani huo ndio mpango wa kibinadamu, sio mpango wa Mungu. Umeona jambo hilo? Tuishi na dini yetu vizuri. Dini inatufundisha jambo kwa Musa na matukio yake. Musa muuaji mtume.
Musa akalelewa kwenye nyumba ya mtu ambaye anaitwa kafiri, na hata siku moja hakuwahi kuukana ukafiri wa Firauni. Yaani ule uungu wa Firauni hakuwahi kuukana, aliukubali na alikula kwa Firauni. Kilichomuondoa pale kutaka kuuliwa. Ndio huyu anarudi kesho awe mtume, lakini Mungu anasema huyu ndo atakuwa mtume. Umeelewa nini unajifundisha? Bwana hapa shehe fulani tunataka awe imamu msikitini. Ah, yule ana mtoto wake wa zina kule kama chuo kikuu mwaka jana. Si alizini miaka hiyo mpaka mtoto kama chuo kikuu kazini leo huyu. Eti amezini leo huyu. Yaani mpaka mtoto kama chuo kikuu ndio leo tusimchague kwa imamu kwa zina aliyofanya miaka 22 iliyopita. Kweli hiyo kuna haki hapo? Si tunaulizana kuna haki hapo? Lakini ndio vigezo vyetu hivyo. Lakini mtu mwingine pengine akachagua yule shehe wa wilaya, yule shehe gani wa wilaya? Wakati tunasoma shule alikuwa anaiba ndizi yule. Tukiiba naye ndizi yule mwizi tu alikuwa shehe wa wilaya yule. Ah. Si kipindi hicho miaka 20 iliyopita. Hata kukumbuka jana. Fikiria hata jana ulikuwa uitwi baba. Lakini leo unaitwa baba, tena pengine unaitwa babu. Sasa fikiria hiyo. Kwa hiyo usiitwe babu kwa sababu juzi uliitwa mtoto. Maisha hayaendi hivyo. Acha kuangalia jana ya mtu. Kweli ulimfuma jana mtu anazini huko. Kutoka tangu pale mlipokutana mpaka leo mnakutana tena, unajuaje kama kishatubu? Fa inna taiba mina dhambi kama la dhanba lahu. Yeyote aliyetubu katika dhambi kama hana dhambi, kama kufanya dhambi hana dhambi kaendana. Pengine kazini baada ya nusu saa kishatubu, naambia sio imamu, mtu aliyetubu naambia sio imamu, ila mantaba wa amila sawa, ametubu na anataka kuwa imamu sasa. Maana akafanya mema. Wewe unasema huyu kwa sababu alizini mwaka jana na mtoto wa zina, huyu hafai kuwa imamu, toa nje. Ala, wewe hujui dini. Wewe mbabaishaji. Ukweli ndio huo. Uliobaki nyingine itakuwa siasa tu. Wewe hujui dini na wewe mbabaishaji. Angalia. Umar bin Khattab kaoa watu wangapi? Kakubaliwa Uislamu wake. Tena mtoto wake. Na wengine wengi walifanya matukio ya ajabu kwa nyuma. Lakini tubu ila Allahi taubatan nasuha. Inna Allaha yaghfiru dhunuba jami'an. Tuko pamoja hapo? Mwangalie, huyo ni binadamu. Lazima atakuwa na mitelezo. Lazima atakuwa na matatizo anayopitia au aliyopitia. Lakini kifutio chake ni toba. Akishafanya toba huna mamlaka tena. Yaani mtu ambaye amezini akafanya toba, hata hadi apigwi, hadi zina apigwi, ndio. Qur'ani inasema mtu ambaye kafanya kosa akatubu kabla hamjamuingiza hatiani, maana yake basi tena. Sasa mtu kazini jana anatupa story, nilimkuta jana usiku anazini jana, baada kutoka hapo kisha tubu, huyu mtu safi. Acha kuangalia jana wewe. Soma Qur'ani vizuri ndio utagundua. Au sivyo hivyo? Kama Mtume akasema kullu bani adam khata'un, kila mwanadamu ni khata'un kwa wizani wa fa'alu, kila mwanadamu ni mwenye kukosea sana. Sasa huyu anataka kuwa imamu, umeona yeye nguruwe mpaka unamuona hawezi kukosea. Hata hivyo lakini yule kazidi kasoma Qur'ani. Kwani umeambiwa anayekosea asisome Qur'ani? Hadithi imesema mwanadamu akisoma Qur'ani anakuwa panya. Si bado anabaki kuwa mwanadamu? Sisemi hivi mwenye elimu ya dini akakosea kwa maneno haya, sikusudii hivyo, ila ikitokea kukosea usende kumpeleka kwenye hukumu hizo unazozitaka wewe, haupo sawa. Soma vizuri Qur'ani, usipite pite, ifahamu ile habari iliyopo. Wakati tunaanza kusoma mwanzo wa sura, walisema hii Qur'an imefanywa ijazi, ni ufupilizo. Kwa hiyo ukishapata ufupilizo, unabidi upate taarifa yenyewe kamili. Ndio.
Hiyo ndio itakusaidia. Sasa hiyo taarifa unayopewa sasa ndio tatizo linaanzia hapo. Unaweza ukaoa mke leo, lakini baada ya miezi 6 tu mwanamke akazaa. So, alikuwa anazini naye yule. Miezi 6 tu kazaa. Kapata habari, anatoa yaliyokuwa ndani ya habari, lakini utoaji wake hauko sawa sawa. Ndio, yani hiyo ushereheshaji wake hauko sawa. Sheria ya Uislamu, mwanamke akikaa kwa mume miezi 6 tangu ndoa, akizaa mtoto, mtoto ni wa mwanamume huyo, hakuna tatizo. Leo niko mahala fulani, mashehe wanashindana. Yani ndo mashehe, manake Tanzania mtu akivaa kanzu tukisha kwa shehe. Kama hapa nimevaa kanzu naonekana shehe. Lakini ukweli si hivyo. Unaona? Wanashindana. Miezi 6, sio mwanawe kabisa. Huyu sio mwanawe, huyu mtoto wa zina huyu. Hawezi kumrithi kabisa. Kuna lakini kwa sababu washajiamini hawa, wako watu wawili wanaotoa fatwa hiyo na wamejiamini kweli kweli, wamesheheni na kanzu vizuri na wanasoma hadithi, unawasikiliza, basi inabidi uondoke tu, kwa sababu katika moja ya kupoteza elimu ni kuiweka sehemu isipostahiki. Kwa hiyo wale pale hawastahili kupewa elimu kwa sababu hawajui na hawajui kama hawajui. Huyo haelimishiki. Lugha ya Kiarabu anaitwa jahil murakkab, mjinga aliyebeba ujinga. Yani maana yake ajui na ajui kama ajui, huyo haelekezeki. Wewe huyo muache tu. Kapata wapi haijulikani, lakini habari sahihi yule mtoto ni wake, hakuna tatizo jingine. Ndani ya miezi 6. Wengi tumefukuza wake, wengi tumekataa watoto kwa sababu mimba amezaa miezi 6 baada ya kumuoa, na wazee wamekalia kidedea, huyu mwanamke sio. Au itokee hivi? Zipo nyingi mtaani hizi. Lakini mtu mwingine hana habari za kutosha, kasafiri mtu miaka 2 3, alafu karudi kakuta anarudi leo mkewe kesho anazaa. Yeye anasema mtoto sio wangu. Habari hiyo sio sahihi. Mtoto wako. Mtume anasemaje? Alwaladu lilfirashi walilahiri hajar. Mtoto wa mwenye mke, na kama kuna mtu alikuja kusini atapigwa mawe. Biashara imekwisha. Hiyo ndio habari sahihi. Lakini ile habari mtoto sio wangu, ile ni habari kweli, ni taarifa na ni ushereheshaji wa tukio hilo, lakini sio sahihi. Ikifika hatua ukiona kweli mtoto mimi si wangu kweli na simtaki kwa safari hii, kuna kitu kinaitwa liani. Utafanya liani na utakanusha mtoto. Ukifanya liani na ukikanusha mtoto, nini kinakuja baada yake? Utapata mambo matatu. Kwanza, yule mtoto sio wako. Akiwa sio wako, jambo la pili, hamtorithiana. Wewe hutamrithi yeye na yeye hatokirithi wewe. Lakini la tatu, yule mke kwako itakuwa haramu milele. Sio olewe na mtu achike alafu uoe wewe. Sio ndani ya ndoa umekataa mtoto alafu mwanamke unamtaka. Huyu mtoto sio wangu lakini mwanamke ndio wake. Kutoka pale unazima. Hiyo ndio habari ya sawa sawa. Tukae darasani tuelimike. Kama umewahi kukataa mtoto na mke unaye mpaka leo unazima. Watoto uliozaa kuanzia pale wote wazima. Rahisi kama hivyo tu. Lakini inaumiza. Rahisi kama hivyo lakini inafanyaje? Inaumiza.
Kwa ndani ya ile ndoa ukikataa mtoto mmoja tu ambaye yuko ndani ya ndoa kwa mashaka yako, huenda kuna mtu kaniingizia huyu mtoto na mwanamke basi tena milele. Bora mwanamke aliyomwacha talaka tatu, atalala mume mwingine, akiacha atarudia wewe, huyu basi tena, ila kiama saa paki kiama kifike, acha wao wenzio. Na ukisema nabaki naye unazidi. Akitokea shehe, mimi nakuozesha tena huyu, hakuna ndoa huko, mashehe wanabebesha mizigo ya. Hakuna ndoa hapo. Wewe na shehe wako wote mnaingia kwenye kesi moja, utakutana kiama. Tumeyaona maisha yetu. Nilisema mwanzo hapa, shida ya Qur'an inaweza ikakuacha kwenye mambo mawili, ima yote au mojawapo. Qur'an inaweza kukuacha ukawa hujui kusoma, itakuwa imekuacha. Qur'ani inaweza ikakuacha ukawa unajua kusoma lakini huwezi kutumia, imekuacha. Au yote mawili, hujui kusoma na wala utumii. Ndio maana Mungu akaita tilka aya zile, kama ziko mbali sana, maana yake kuzikamilisha kwake ni jambo gumu, sio rahisi. Alimwambia nini? An iti qauma dhalimin, na kutuma Musa. Mungu amwita Musa, nenda kwa watu waliopotea, nenda kwa watu madhalimu wanaodhulumu nafsi zao na kuwadhulumu wenzao, nenda kwa wao. Ni kundi gani ile? Kauma Firauni. Mungu naenda hapa tena nilipokimbia. Kauma Firauni, nenda kwa watu wa Firauni, nenda huko huko ulikokimbia ukapambana. Ala yattaqun, kawaambie kwa nini nyinyi hamfanyi matendo ambayo yatawaepusha na adhabu ya Mungu? Ndio maana nakwambia kwa nini hawamchi Mungu? Kumcha Mungu manake ni kufanya matendo ambayo kwa hayo yatakuepusha na adhabu ya Mungu. At-taqwa ni neno linalotokana na neno waqa yaqi, ambao ni mazid bi harfain, alifun kabla fa'ul kalima wa ta'u baada fa'il kalima. Pamoja, ambayo ni wao, neno likawa yutaqa fa udghima alwawu fi ta fasara alkalimatu ittaqa. Kwa hiyo wau ipo haijaondoshwa, isipokuwa imeingizwa kwenye te, fashuddida ta, te ikawekwa shada. Inavyokuwa shada zina kazi, sio zimewekwa kwa bahati mbaya. Wewe sasa pamewekwa shada, mtu akajisikia tukaweka shada. A, kuna kitu katika wizani ya iftala, asili yake katika wizani wa fala, wafa waqa yaki fil amri yake ki. Sawa, nenda kawaambie ala yattaqun, kwa nini hawaogopi adhabu za Mungu? Hao watu wa Firauni wanafanya ovyo ovyo tu. Qala rabbi inni akhafu an yukadhibun, akamwambia Mungu, katika yote ulinisaidia, leo umeniangamiza. Leo hapa hakuna jambo, lakini ngoja niseme ukweli wangu. Inni akhafu an yukadhibuni, kwenda kwa Firauni naogopa watanifanya muongo. Matukio niliyoyafanya pale, malezi niliyolelewa mimi, Niwafate watu wale niwaambie maelezo yoyote yale. Binadamu wanaangalia asili ya mtu, anakuangalia huyu kwa babake alikuwa mlevi, atakuwa shehe huyo bwana, babake mlevi. Au binadamu waangalie hivyo. Ndio anakuangalia. Sasa Musa anawaza watu wale wa Misri mimi, alafu ni watu wabishi, kiishi nao utajua kama ni watu wabishi. Watu wale mimi nikawaambie jambo hili, na maisha niliyolelewa mimi sio maisha, tukio nililofanya ni matukio ya Firauni ya kuua watu, na mimi nishaua, maana yake nimeiga Firauni matukio yake ya kuua. Mungu hapa, inni akhafu an yukadhibu. Hapa mimi naogopa atanifanya muongo. Safari hii Mungu kwenda imekuwa ngumu. Sawa. Safari hii imekuwa nini? Ngumu. Inni akhafu an yukadhibun, ninachiogopa hawa watanifanya muongo. Wayadhiku sadri, na wewe Mungu unanijua mimi masuala ya kuburuzana siwezi, ukinikorofisha mtiti, oh, unanikorofisha mimi naenda kupigana, unajua hiyo. Sasa mimi kunipeleka kwa watu hawa siwezi, tutatiana ngumi dakika mbili nyingi. Wayadhiku sadri, kifua changu utakibana, maana nitakasirika, nitakadhibika, nitapiga hawa. Mimi mtu naambia mara ya kwanza amini, mara ya pili amini, ya tatu amini, amini, kinachofuata ngumi. Nikipiga ngumi tu hapa nishaibu, mchezo wote umeharibika. Wayadhiku sadri. Jambo la pili, kifua changu, na nijua Mungu mimi ni mtu ni karibu sabri. Subira kwangu haipo. Wakivurunda nao. Sasa Mungu mimi nafanyaje? Wayadhiku sadri. Maana yake nini? Wakinikadhibisha kifua changu kitabana, maana yake nitakasirika. Na mtu akikasirika akhraj an au wati. Mtu akikasirika anaondoka kwenye akili yake ya kawaida. Mwanadamu yeyote akikasirika anageuka kuwa mnyama. Sawa? Anafanya jambo ambalo haliwezekani kufanyika. Sasa wao watanikorofisha. Kama nishindwa kusubiria ndugu yangu anapigwa makofi, alafu ananiambia tena Mungu hapa hatumtaki. Hiyo atakufa mtu. Lakini wayadhiku sadri fi takdhibihim iyaya wala yantaliku lisani. Jamaa anachomoa huyo, hataki utume, anagoma. Musa anachomoa, utume hataki. Wala yantaliku lisani, mtu wenyewe Mungu atakuongea vizuri sijui ni utume wewe. Tafutaga watu wengine walikuwa mafasaha, waambie wakae mitume. Mimi siongee vizuri. Kwa hiyo ananipa jambo kubwa. Wala yantaliku lisani, wala ulimi wangu haufunguki kuongea vizuri. Alipata udaka, aliungua moto kwa mzee Firauni. Kwa hiyo akapata udaka, akawa hawezi kuongea vizuri. Angalia ajabu ya Mungu. Wakati anasafiri kwenda Madiana, watu waliomfahamu lugha yake ni watu wawili tu, wale mabinti wa Shuaibu, wale wali udaka wake walikuwa wanaofahamu wanaongea nini. Mtu wa tatu ambaye alikuwa anamfahamu vizuri Musa akiongea, ndugu yake Harun. Watu wake watatu. Hii inatusaidia hata mimi bwana. Sasa nafundisha nani? Nafundisha ndio mpaka aongee vizuri, sauti yake haijificha ficha. Ndio hivyo. Sasa tukikataa ndio Mungu kisha tupa, tunafanyaje? Inabidi tugawe tuwape na wenzetu. Tukikaa nazo tutaenda kuchoma sisi moto. Bora tugawe kwa kadiri ya uwezo wetu. Tukibaki nazo tutachoma moto. Sasa tuchome moto kwa mengine, sio kwa ili kutuwafikishia nyinyi. Wala yantaliku Lisani. Kama hivyo basi, fa arsil ila Harun. Akamwambia, sikiliza Musa, hoja zako zote ongea, ongeza na mengine zaidi ya hayo. Sema mimi nimeua kule, sema tumelea kwenye nyumba ya Firauni, sema yote hayo, lakini hakibadiliki chochote. Wewe ni mtume, ni mtume tu, hakuna mabadiliko. Baada ya kuona kesha shindaniwa, lazima awepo yeye tu. Akamwambia, basi Mungu nisaidie jambo moja tu, fa arsil ila Harun. Kama unaona tabu, kwanza akaanza hivyo, una tabu kunipa mimi utume, basi hebu upe mtume ndugu yangu Haruna, mimi niache nifanye mambo yangu mengine. Haruna mfasaha, anaongea vizuri, huo utume sasa mpe Haruna, nampa ndugu yangu, mama mmoja baba tofauti, mpe. Sawa. Akaambiwa hilo pia haliwezekani, tutampa utume Harun, lakini atakuwa ni vice wako, wewe ndio utakuwa mtume mwenyewe, msaidizi wako atakuwa Harun. So umemtaka Harun, tunakuletea Harun, lakini ni vice. Bosi utabaki kwa wewe mwenyewe. Hapo tena neno lishakuwa la mwisho. Afanyeje mzee Musa? Anajiombea dua. Kisha shindwa, anajiombea dua, anasema wahlul uqdati min lisani yafqahu qawli. Kama hivyo kwenye kauli hiyo akasema maneno hayo, akatafuta maneno mengine mbele. Sawa. Akasemaje? Kama lazima mimi ndio niwe mtume, basi nichanganye na ndugu yangu Haruna anisaidie. Kwenye sura nyingine Twaha hiyo, sura Twaha. Mpe utume na Harun yusdi bihi azri, anitie nguvu, maana mimi nimekwambia. Lakini huku mwanzo alisema utume mimi usinipe, mpe Harun. Anaongea vizuri, mfasaha, akitamka watu wote wanamfahamu. Yeye Musa alidhani Mungu anampa mtu kitu anachotaka kumpa kwa sababu ya ufasaha wake, ubingwa wake, umaarufu wake, familia yake, malezi yake. Musa alifikiria hivyo, na hayo ndio mawazo ya kila mwanadamu. Hayo sio mipango ya Mungu. Mipango ya Mungu iko kinyume na hivyo. Baada ya kuona vile, akamwambia Rabbi shrah li sadri, basi Mungu kifungue kifua changu nipate kukubali unachoniambia. Wahlul uqdatan min lisani, toa kigagaziko kwenye ulimi wangu. Ushajivuruga, umemtaka Haruni, ugagaziko hatukutoi, tunakuletea Haruni. Ungesema mapema tukutia kigagaziko, umezunguka leo tuna kigagaziko. Kigagaziko tutabaki nacho, tunakupa na Haruni. Maanake binadamu yuko tayari kitu kukigawa kuliko kushare. Uongo kweli? Kwa hiyo Musa alikuwa tayari kuugawa utume kwa mdogo wake, lakini kushare hakuwa tayari. Ukichunguza vizuri Kwa sababu atakusumbua sumbua hapo, hujafanya vizuri bwana bosi, kwani usifanye hivi? Sasa inakuwa shida. Sawa. Wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli, fungua kigagaziko nilichokuwa nacho ili wanifahamu. Akaambia wapi, ushachelewa. Tumekutuma na Firauni idhahaba, tumekutuma na Harun. Akamwambia tu idhahaba kule kwenye sura Twaha, idhahaba ila Firauna fakula, nafasi ya kugairi kutenga ulimi wako hakuna, nenda kwa Firauni, nendeni wewe na ndugu yako. Tumemaliza kona hiyo. Umetaka msaidizi, unasema umetaka nimpe peke yake. Maana umetaka msaidizi na kupa msaidizi, unageni unataka kuwa peke yako, unataka kufungulia ulimi, uongea mwenyewe tu. Sasa utaongea mwenyewe hapo, lazima upate mkalimani pembeni. Nimekwisha kwa sampuli hiyo. Kwa hiyo tayari Allah Subhanahu wa Ta'ala kisha mkabidhi huo utume Anaondoka nao kwa mzee Firaun. Sawa, anaenda wapi? Kwa mzee Firaun. Wala hum alayya dhanbun. Kwa nini Haruna anaendelea kujitetea tu? Wala hum alayya dhanbun. Ujue Mungu unanilazimisha sana kwenda kwa Firauni. Mimi nina makosa nimefanya hapa. Mimi nimeua hapa. Usifanye madudu ujue kesho yako utapata tabu. Mafundisho yanakuja hapa ujue. Si unafahamu hiyo kunafundishwa nini? Usifanye madudu leo utapata tabu kesho. Utatusumbua kukutetea. Pengine katubu, pengine utatupa tabu. Waumini washagoma, huyo mzinifu hatumtaki huyo. Jamani huyo keshatubu. Haya, nyinyi mlimuona alivyotubu. Shida inaanza hapo, utatupa tabu ndio hii. Sawa. Wala hum alayya dhanbun, nimeua nina kosa nilofanya kwa wao hawa huku na kunituma. Fa akhafu an yaktuluni, naogopa wataniua na mimi. Sende Mungu, unanipa balaa. Kila nikikugeuka hivyo bado unang'ang'ana na mimi tu. Mimi nimeua huko kama Mungu hujui. Sende. Unaonaje? Yani ndio mfano kama ule wa maisha yako, umekutana na mzee barabarani ukamtukana, alafu kumbe unaenda kwenye ofisi fulani, unafika pale ofisini unagonga, unafungua mlango, bwana bosi anafanya mambo yote yuko huko, alafu unaingia ndio uliyomtukana barabarani. Piga mahesabu inakuwaje? Inakuwaje? Ndio ushaingia, mmeshakutana, karibu bwana, kaa chini. Inakuwaje? Kwa kila unayemuona muheshimu, awe mtoto awe mzee awe kijana, muheshimu. Hujui kesho yako, hujui kesho yake. Unamwona mzee Musa, Mungu, mimi huko kuna kosa nimefanya, naogopa wataniua, siendi. Kama kwa Firauni tu, Wengine sawa, lakini kwa mji huo tusameheana, siendi. Fa akhafu an yaktuluni. Mungu alimsikiliza. Qala kula qala kalla fadhhaba biayatina, usiogope uliofanya nyuma, we nenda kapeleke ujumbe wetu. Hayo uliyofanya utajua mwenyewe, ukujua utahitajika kwa watu ukafanya vurugu, si ulifanya mwenyewe? Cha msingi nenda. Qala kalla, akamwambia haiwezekani kukosa kwenda. Maneno yamefichwa hapo. Mungu qala, Mungu akasema kalla, haitowezekana wewe kutokwenda. Fadhahaba, nenda kapeleke ujumbe wetu kwa Firauni. Inna ma'akum mustami'un. Tena sio unaenda pekupeku na kusikiliza. Umefikisha hujafikisha nilichokwambia? Sasa nenda usifikishe. Uanze kuogopa ogopa. Uanze kulemba lemba kwa sababu si ushafanya makosa, lazima utakwenda mnyonge. Samahani samahani nyingi. Sasa mimi na kuangalia, ukianza samahani na wewe. Naanza na wewe. Alafu Firauni atafuata. Kwa nenda na maelezo yaliyo nyoka. Wallahu waliyu tawfiq.